Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Moja kwa moja mtazamaji, kutoka katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza ni Sekou-Toure, mahali ambapo wananchi wa mkoa wa Mwanza lakini pia na mikoa jirani wanakuja kupata huduma hapa. Tunakuonesha namna ambavyo wakala wa majengo Tanzania TBA wanavyochapa kazi usiku na mchana, wanajenga majengo mbalimbali katika mikoa ambayo tumekupitisha, na leo tupo jijini Mwanza. Ukiangalia katika picha za juu, hiyo ni hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza Sekou-Toure, jengo ambalo mtazamaji limejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 10.106. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, Chifu Hangaya. Nikwambie tu yeye ametoa zaidi ya bilioni 3 katika kukamilisha mradi huu. Naitwa Beni Mwanantala kutoka TwendePamoja, na kwenda kuungana hapa na kaimu meneja mkoa wa Mwanza, anakwenda kutupitisha katika mradi huu ambao ulianza kujengwa mwaka jana.
Amechukua, ameweka, vituo vya afya. Amechukua, ameweka.
Mradi wetu kama tunavyoona hapa ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto ambapo lina ghorofa tano pamoja na ground floor au sakafu ya chini. Ujenzi huu ulianza utekelezaji wake mwaka 2018 na kwa sasa tupo kwenye hatua za umaliziaji. Jengo hili litakuwa baada ya kukamilika kwake litakuwa lina jumla ya vitanda 261 ambapo kutakuwa kuna vitu mbalimbali katika jengo hili tukijumuisha wodi za kawaida kwa ajili ya kina mama na watoto, lakini pia tutakuwa tuna wodi za private pamoja na VIP. Tukiachana na hiyo pia tutakuwa tuna operation theater mbili au vyumba vya upasuaji viwili ambavyo vitakuwa sakafu ya chini na sakafu ya juu. Lakini pia tutakuwa tuna ofisi mbalimbali za madaktari, tutakuwa tuna vyumba mbalimbali ambavyo vinahitajika kwa ajili ya matumizi ya hospitali. Kama nilivyoeleza, sasa hivi tuko kwenye hatua za umaliziaji ikiwemo kufunga mifumo mbalimbali ya umeme, mifumo ya maji taka na maji safi, mifumo ya tehama, tuna mifumo ya kupambana na moto, yote itakuwa katika hospitali yetu. Kama tunavyofahamu hospitali kuna watu aina mbalimbali ambao wanakuja kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo jengo letu limezingatia mambo yote hayo.
Yaani watu wenye mahitaji maalum wale.
Ndio.
Sawa sawa. Labda pengine tufahamu, umezungumza mengi na mazuri. Kwa faida ya mtazamaji, jengo hili ambalo limebuniwa, linasimamiwa na kujengwa na wakala wa majengo Tanzania TBA, ambao hawa ni wazalendo mtazamaji, wanachapa kazi usiku na mchana kama ambavyo nimesema. Je, imefikia asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi jengo hili limefikia asilimia 85 ya kazi zote. Kwa kweli mimi nipende kuambia tu wananchi wa Mwanza kwamba serikali yetu inatupenda, serikali yetu ipo kwa ajili ya kutimiza ahadi ambazo inazitoa. Kama tunavyoona hapa zamani palikuwa ni kama tuseme ni kama kichaka, palikuwa hapana kitu chochote, lakini sasa hivi hapa tunaona tuna jengo kubwa ambalo litahudumia mama zetu, litahudumia watoto wetu na kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Yena